Na tukielekea pwani, siasa za kumrithi gavana wa Mombasa Hassan Joho zinaendelea kuchacha huku zaidi ya wagombea watano wakijitosa uwanjani. Kevin Mutai ana mengi pia kuhusu joto linalotarajiwa katika kura za mchujo.
Kampeni za kunadi sera za ugavana Mombasa zimeshika kasi huku wagombea tofauti wakionekana kumakinikia kinyang'anyiro hicho. Kwa sasa kuna wagombea 7 ambao wameingia ulingoni.
Hatutaki matapeli wa kisiasa. Ikiwa wewe ni kiongozi, lazima kwanza umwogope Mwenyezi Mungu.
Kila mmoja anauza sera zake kwa msingi wa kuikomboa Mombasa, wakiahidi mikakati ya kuleta mabadiliko.
Before me launching my manifesto, we will equally be listening to everyone so that this manifesto does not belong to me. The manifesto belongs to the people of Mombasa. So I'll be calling all of you very, very soon kuweza kupata na maoni yenu so that when we come up with a document of the Mombasa that we want, it is not the Mombasa that Abdulswamad Sharif Nassir wants. It's the Mombasa that the people of Mombasa want. And we will be doing that very, very soon.
Lakini kuna kivumbi kinatarajiwa hasa katika mrengo wa ODM, kwani kuna wagombea kadhaa ambao watamenyania tiketi hiyo. Baadhi yao ni mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir, mfanyabiashara Suleiman Shahbal na hata naibu gavana wa sasa William Kingi.
Hatuwezi kungoja watu watupangie nomination na sisi tumekaa nje kama mbuzi tuambiwe ingieni sasa nomination inaanza. Hapana, ile kupanga na sisi tutakuwa kwa hiyo meza tunapanga. Kama ni kuhesabu na sisi tutakuwa hapo pia tunahesabu. Kama ni polling agents na sisi pia tutakuwa na polling agents. Kama ni returning officers na sisi pia lazima tuhusike. Hakuna mtu will take us for a ride.
Hata hivyo, kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa pwani ya Kenya wikendi hii kuendeleza kampeni zake Kilifi, Mombasa, Kwale na Taita Taveta.
Peperushia baba kofia.
Odinga aidha anaonekana kujizuia kumpendekeza yeyote huku akiahidi kushirikiana na yule atakayechaguliwa wakati wa mchujo. Gavana Joho pia amesema kwamba atamuunga mkono yule mwenye maono sawa na muungano wa Azimio. Joho amekuwa gavana kwa miaka 9 na huenda baraka zake kwa yeyote zikawa na ushawishi mkubwa katika uchaguzi wa mwezi Agosti. Vyama vinavyong'ang'ania uongozi wa Mombasa ni ODM, UDA na Wiper. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.